Tupate tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 1 hii ya leo ya mwezi wa 12, na katika somo la Injili ambalo limetoka katika kitabu cha Injili Mathayo sura ya 7 aya ya 21, 24 hadi ya 27. Yesu anazungumza na wanafunzi wake na hasa wale wafuasi. Anawaambia, anasema kwamba si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeweza kuingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno hili ambalo analizungumza Yesu, tunapata wazo kwamba kuna maisha baada ya kifo, na ambayo ndio mtu ataingia katika swala zima la ufalme wa mbinguni. Na katika hayo maisha baada ya kifo ambayo yatatupelekea kuweza kuingia ufalme wa mbinguni, kuna kitu kimoja tu ambacho kitatupelekea kuweza kuingia huko: matendo yangu ambayo nilikuwa nimeyatenda, matendo yetu ambayo tulikuwa tumeyatenda, siku tutakapoweza kufika katika ile lango la kuingia mbinguni, yatatufuata. Yatatufuata hayo matendo. Na anasema tutahukumiwa kwa matendo yetu. Sasa kuna watu sasa hivi, dunia sasa hivi imepoteza kabisa lile lengo la Yesu ambalo alikuwa amekuja nalo hapa duniani, kuja kutufundisha njia ya Baba, ili baada ya hapo tujue kusudi la Mwenyezi Mungu, tuyajue mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baadaye tuweze kwenda mbinguni. Dunia sasa hivi na watu sasa hivi tumekuwa tukihangaika sana katika swala zima la kutaka sisi, nataka mimi mapenzi yangu mimi Mwenyezi Mungu ayafanye. Nataka mafanikio, nataka nyumba, nataka gari, nataka sijui niinue kwenye uchumi, nataka kuponywa, nataka kuolewa, nataka mchumba. Hayo ni mapenzi yangu mimi. Kwa hiyo ninamlazimisha Mwenyezi Mungu yeye afanye kile anachotaka. Na utakuta pia sasa hivi kuna spidi kubwa sana ya watu kutokuwa na utulivu. Watahangaika huku na huku, huku na huku, kwenda katika maeneo tofauti ili kumlazimisha, wanajaribu kumlazimisha Mwenyezi Mungu afanye kile anachokitaka. Lakini kinyume chake Yesu anazungumza, amesema kwamba mimi nifanye yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka, sio Mwenyezi Mungu afanye kile anachokitaka mimi. Na kwa mtindo kama huu sasa tumekosa utulivu. Na Yesu anasema kwamba yule ambaye anayefanya mapenzi ya Baba, ya kwanza ameyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ili uweze kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu lazima ukae umsikie Mwenyezi Mungu anaongea nini juu ya hali unayopita nayo. Mwenyezi Mungu, unataka nifanye kitu gani mimi katika hii hali ambayo niko nayo kwa nyakati kama hizi? Ni kweli na changamoto, mapenzi yako ni yapi? Nifanye kitu gani? Kwa hiyo lazima nikae. Sasa hivi ni watu wachache sana wametafuta eneo la kukaa na Bwana, utulivu kabisa, nikae nitulie na Bwana. Tunarukaruka tu, tuko busy na shughuli za kidunia. Utulivu ule wa ndani ambapo niweze kumsikia Mwenyezi Mungu anataka mimi nifanye kitu gani haupo. Sasa usipokuwa na utulivu wa ndani, kuna baadhi ya mambo lazima yaje. Ndio Yesu anazungumza, amesema kwamba mtu anaweza kuwa busy anajenga nyumba, anajenga uchumi, anajenga afya, ndio shughuli kama hizo, sina utulivu na sikumuuliza Mwenyezi Mungu. Baadaye amesema kwamba pale nilipojenga kumbe sio sehemu sahihi, pale nilipowekeza sio sehemu sahihi. Na baadaye kuna kitu kitakuja ambapo ni mvua, mafuriko yanakuja, yatapiga ile nyumba. Kama nilikuwa nimejenga huu msingi kwa Bwana, haitaanguka. Kama nilivyokuwa najenga mambo yangu nilimshirikisha Mwenyezi Mungu, nimejenga katika msingi ambao ni Kristo mwenyewe, amesema haitaanguka. Na akasema kwamba kuna wale ambao wanaosikia maneno alafu wasifanye kile ambacho Mwenyezi Mungu amewataka, wanafananishwa na mtu mpumbavu ambaye anajenga nyumba yake juu ya mchanga. Shughuli zetu nyingi sana tunazozifanya huko mtaani, kama hazina msingi kwa Mwenyezi Mungu, tunajenga nyumba zetu katika mchanga, mafuriko yatakuja.
Mvua zitavuma, zitapiga hiyo nyumba. Amesema anguko lake linakuwa kubwa sana. Anataka kitu gani? Utulivu kwanza kwake yeye, atupatie miongozo, tujue ni sehemu sahihi ya kuja kuwekeza. Machafuko, mapigo, changamoto katika safari ya maisha ya Mkristo yote lazima yaje. Kama ulikuwa umesimama kwa Yesu ambaye ndio mwamba imara, atakukinga. Na kama ulikuwa hujasimama kwa Yesu ukamshirikisha mambo yako, hujakaa na Yesu ukamshirikisha mambo yako, anguko linakuwa ni kubwa. Na sasa hivi tunashuhudia maanguko ya watu wengi sana ambao hawakuweka misingi yao kwa Yesu. Na kutakia siku njema ya leo, uweke misingi yako kwa Yesu. Dhoruba na vurugu mbalimbali zikija, moja kwa moja zikukute ukiwa umesimama imara, hutaanguka. Alafu matendo yote utakayoweza kuja kuyafanya siku ya leo, hakikisha kabisa kama unayafanya, siku moja utasimama mbele zake, utatoa hesabu ya matendo yako yote. Na Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia siku njema. Amina.